Mfanyie mkeo mambo matano tu, mengine tutamalizia baada ya sala. Mambo matano. Wanawake wanahitaji sifa nyingi kutoka kwa wanaume, lakini wanazuoni wanasema hizi sifa tano ukimtekelezea mke wako atakupenda tu na atatulia yale makeke yake. Wanatofautiana sifa. Yuko mwanamke anampenda mwanaume mrefu, mwanaume mwenye pesa, lakini hizi tano kila mwanamke anazipenda. Na bwana harusi wa leo namuhusia aondoke na sifa hizi, na wale wengine ambao wapo ndani ya ndoa. Akizifanya hizi kila siku atakuwa wanacheka kwa ndoa yao, itakuwa na baraka. Sifa ya mwanzo, wanawake wote wanampenda mwanaume atifun, mwanaume ambaye si mgumu, romantic, mwanaume ambaye muda wote hata kama ameudhiwa huwa anatabasamu. Mtu romantic hawezi kurudi nyumbani mikono mitupu, hawezi kurudi pesa huna, hata maneno mazuri hauna. Ni mpango wa akili yako, yaltakt baadhi alkalimat, chagua baadhi ya maneno mpe mke wako. Nitakwambia ni kitu mtashangaa sana. Wanaume wameumbiwa nadharia, wameumbwa kutizama. Mwanaume akitizama chombo hicho, chuma hicho, anapata faida kubwa sana, ndo anampenda. Wanawake hawajaumbiwa kutizama, wallahi kabisa hawajaumbiwa kutizama. Sisi wanaume tamaa yetu ipo katika macho. Oh, nyote mnajua. Unaweza ukawa mtu mzima, unajiheshimu, umevaa kanzu na mwaluma kama huu, unapita pahala mbio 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 mbio, mara ukapita kirama. Ulivyopita ukaona mwanamke tena chizi yuko jalalani, ulivyopita haraka haraka, subhanallah. Lakini kwa sababu tamaa yako ipo kwenye macho, unaona kama sijaona vizuri, ukarudi tena ukaangalia tena. Kwanza utazama watu hawanioni. Huo ndo udhaifu, ndo tulichoumbiwa. Ndo maana zile alati, alama zote za mwanamke avae vizuri ili mume wake apate kumuona. Lakini mwanamke hajaumbiwa kutizama, kaumbiwa istimaa, kusikia. Ukimpa maneno mazuri yanakuja mpaka katika moyo wake mwanamke. Kwa hiyo pia msifu na ujue jinsi ya kumsifu. Angalia mtu mmoja anamsifu mkewe, maneno gani haya? Yaani ulivyokuwa bonge, nikikumbatia kama nakumbatia pipa, mashallah. Maneno gani unasema haya? Na humu ndani, wallahi sinunui silaha humu ndani. Ninunue bastora ya nini? Ambia kwa nini? Huyo jambazi akija ukimkalia sikisha kufa zamani. Oh, si utani mzuri wa maumbile. Chagua maneno mazuri, mpe mke wako. Hii inaingia sehemu ya romantic.